Yesu Kristo. Jubilei kuu 2025, mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa ndugu zangu, kwa namna ya pekee mapadri, Mheshimiwa na mpendwa Padri Monsinyo Pauria, mkurugenzi wa miito Jimbo Katoliki Moshi, Padri August Patanisho, mlezi wa vijana wetu hapa kwenye kituo cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Padri Andrea Santemungu, wapendwa mapadi wote mlioko hapa, wapendwa mashemasi, wapendwa waseminaristi wakubwa, wapendwa watawa wote mliopo hapa wa kiume na wa kike, wapendwa wazazi wa vijana hawa wetu pamoja na wazazi wengine mliopo, wapendwa wanafunzi wa upadi na utawa mlioko hapa, wapendwa wageni wengine mlioalikwa katika siku hii ya sala ya kumshukuru Mungu, wapendwa vijana wetu mnaofuzu leo, tunaowaaga na kuwatakia baraka kuelekea kwenye kituo kingine cha malezi, na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja, wakiwepo vijana wetu wa vyombo vya habari, Radio Maria, Moshi Online TV na vingine. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, hususa kwa hiki kikundi cha vijana wetu wa malezi, vijana wetu wa wito wa upadri waliokuwa katika kitengo hiki chetu cha malezi wakiwa ni kikundi cha 35. Sasa leo tumefika hapa kumshukuru Mungu kwanza kabisa kwa zawadi ya vijana hawa 10. Ametupa vijana 10 anaomalizia leo, watakaohitimu leo katika kituo hiki, malezi yanayotolewa kituo hiki, yani wamefanya vizuri na wanakwenda mahali pengine. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia kuwapongeza. Hawakuwa hawa tu, walikuwa 16. Wengine watatu tumewapeleka wakaendelee katika seminari za upadri, seminari za malezi ya kipadi kule India, lakini wengine kwa bahati mbaya wameondolewa, hawako hapa leo, hawakuweza kufanya mwaka wa malezi vizuri. Kwa hiyo hawa vijana wetu 10 walioko hapa leo tumekuja kuwapongeza. Vijana tunawapongezeni sana, mmefikia hapo, na leo tunawapa vyeti na kuwapeleka mwende mkajiandae tena kwenda kwenye kituo kingine cha malezi. Hongereni sana vijana 10. Katika ule wimbo, nyinyi ni amri 10 za Mungu. Niambieni 10. Ukiambia niambieni 10, niambieni 10, 10 ni amri za Mungu, 9 ni jeshi la malaika, 8 heri za Injili, 7 ni makasiki, 5 ni vitabu vya Musa, 4 ni Injili, 3 ni utatu, 2 ni maagano, 1 ni Mungu mtawala wa vyote. Sasa nyinyi ni amri 10 za Mungu. Niambieni 10, tunasema 10 ni amri za Mungu. Hakuna mtu akusikuza. Ziko hivyo hivyo tangu alipozitaja mpaka leo. Na nyinyi mpunguka hapo mmoja mtapata shida. Mnapaswa kubakia hivyo hivyo 10 mpaka kwenye upadri. Alafu Mungu ataamua mwenyewe baada ya upadri ataanza kuchomoa mmoja mmoja kumpeleka mbinguni, huo ni ukanda mwingine. Lakini lazima mubakie hapo.
10 amri za Mungu. Ehe, sasa hapo mmeingia mahali pabaya. Amri za Mungu, nani atathubutu kuguza hapo? Huwezi kuguza useme eti naondoa zibaki 9. Never. Utapata shida. Sasa tunapowapongeza, lakini pia hapo kuna wito. 10 amri za Mungu, 9 kundi la malaika. Afadhali hata malaika wakichomoka hapo pengine wataendelea. Mkiguza amri za Mungu. Kwa hiyo vijana tunapongeza, lakini wakati huo huo tunapowapongeza tunaendelea kuwaombea tena. Mwende mkafanye vizuri. Mwende mkabakie amri hizo za Mungu kweli. Mkabakie amri za Mungu, mtu asiguze hapo mpaka upadri. Lakini pia hapo hapo kuwaasa huko mnakoelekea, si kwamba mmemaliza. Ni kweli tunawapongeza, mnapanda ngazi, lakini bado kuna kazi iliyoko mbele yenu. Ningependa tuelekeze tafakari yetu leo katika haya masomo. Somo la kwanza tumelichukua katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 mstari au aya ya kwanza mpaka 11. Sasa pale kuna jambo la kujifunza lizito sana. Wote tumesikia somo la kwanza kwamba mtoto Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Hayo maneno mnasikia vizuri. Alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, wala sio kwenye familia. Si kwamba alikuwa amelala kwenye duka fulani anauza mikate au anauza keki. Alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, na pale palikuwa na sanduku lile la agano, sanduku la Mungu. Aha. There is something there. Alikuwa amelala huko. Amelala huko, si kwenye duka la kuuza pombe. Si kwenye nyumba ya wageni, wala hata sio kwenye familia. Familia ni mahali pa maana sana, na Mungu ameita mara nyingi kutoka kwenye familia. Ameitwa, alikuwa kwenye mazingira hayo, alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, na pale palikuwa na lile sanduku la Mungu. Bwana akamuita Samueli, Samueli, Samueli mara tatu. Sasa tuone kwenye mazingira gani Mungu anaita vijana wetu. Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake bado. Aha. Naona mwanze kuona umuhimu wa malezi. Umuhimu wa malezi. Samueli ni mzuri tu, anakaa ni kijana mzuri tu, analala kwenye hekalu la Bwana. Tena alikuwa karibu na lile sanduku la Mungu. Bila shaka ni lile ambalo linatunza zile amri 10 za Mungu ziko kule ndani. Mahali pa maana kabisa, mahali patakatifu sana. Lakini hata hivyo alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake bado. Najua haya mambo ya Mungu ni mafumbo, vijana wangu. Wito, hata wito wa upadri ni fumbo. Fumbo kubwa hivi kwamba tunaweza kueleza eleza hapo, lakini si rahisi kueleza fumbo, maana lina uhusiano na Mungu ambaye ni fumbo lenyewe. Ukiweza kueleza wito wa upadri ni nini kwa ufasaha kabisa, utakuwa Mungu, utakuwa umelifungua fumbo. Sasa alikuwa anakaa huko kwenye hekalu la Mungu, ni mtu wa maana sana, na ameweka kichwa chake anapolala katika na ile sanduku la Bwana, mtu wa maana sana. Tulikuwa tunafikiri kwamba tungeenda kwa Samueli kwa haraka haraka na kumwambia hebu tueleze mafunuo ya Mungu. Mwenyezi Mungu anakufundisha nini huku Bwana unakokaa? Sisi tumetokea huko duniani. Lakini hata hivyo alikuwa anakaa kule ndani kabisa. Alikuwa hajafunuliwa neno la Mungu. Eli amemsaidia Samueli sana. Mara ya tatu anamwambia enenda, akikuita tena utamwambia sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sasa unaona hapa kuna situation mbili, hali mbili. Yaani Samueli pamoja na kukaa kule hivyo hajawahi bado kusikia neno la Mungu, mafunuo kwa neno la Mungu bado alikuwa hajasikia neno la Mungu. Sasa hebu tuone hapo kidogo vijana, nyinyi mnafikiri mlipomaliza form 6 na mkasema mnakuja malezi, basi mlifikiri kwamba mnafahamu mambo mengi sana ya wito na sisi ndio wenyewe, na sasa Siku moja tukaenda seminari moja, tulitumwa tukafanye visitation huko. Sasa kijana mmoja tulipomwambia huwa tunazungumza na rector, tunazungumza na staff, tunazungumza na vijana wenyewe. Tulipokutana na vijana, kijana mmoja tukamuuliza, mna chochote cha kusema? Mmoja akasema, yani sisi lakini kinachotushangaza hapa mabaskofu, sisi kweli tumeacha yote, tukaja hapa, halafu hakuna hata mtu anayetubembeleza. Yeah. Sasa pale kwa kweli kulikuwa na baba askofu mmoja akasema, sasa sit down. Sit down, what's your name? From which class are you coming? Kwa kweli yule kijana hakubaki pale. Anasema eti abembelezwe kwa sababu amechagua wito wa upadi. Sasa naona sisi tumeacha vile ameenda chuo kikuu kwa baba askofu, sasa tunakuja hapa, halafu kila maharage kila wakati makande, halafu hata hakuna mtu anayetubembeleza. Oho, ubembelezwe. Sasa nyinyi pia mnaweza mnapokuja hapa, mnakuja anasema kwanza baba askofu anapokuja hapa anatuona tu hivi, hatuoni kwamba sisi ni watu wa maana, lakini bado mfahamu kitu. Hamfahamu kitu. Yaani nyinyi mko kwenye, yaani kuna vitu vingi mnafahamu, lakini kuna vitu vingi sana hamfahamu. Yaani bado upadi ni fumbo. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo hata mlipoingia hapa mlikuwa mnavifahamu. Kama mmefuata malezi vizuri, sasa mnafahamu mambo mengi sana. Lakini kwa hatua bado Mungu anafunua kwa kadiri ya taratibu zake. Katika kupokea pia tunaweza kumaliza yale masomo au ile topic ambayo ilikuwa itolewa hapa, lakini pia inarudi tena kwa mtu anavyoangazwa na anavyopokea na anaanza kupanda huko ndani, anaanza kupanda. Sasa Samueli alikuwa ni tabula rasa, ilikuwa yuko tu mtu mzuri, anakaa kule hekaluni, lakini hajasikia neno la Bwana, hajapata ufunuo wowote. Ufunuo maana yake ni habari njema. Kama ukisoma tena kidogo sasa utaona kwamba amejifunua. Mungu amejifunua kwake, akamwambia nenda kamwambie Eli, hayo mambo anayofanya si vizuri. Waisraeli walifanya kitu kibaya sana na sitakifungia macho. Naona sasa hapo ndipo anapoanza kupata, anasikia neno la Mungu na mafunuo ya Mungu. Lakini mwanzoni alikuwa hajapata. Na nyinyi pia ndivyo mlivyo. Mlipokuja hapa mna mambo mengi sana, pamoja na uzuri wenu hamkuwa mfahamu. Lakini sasa mnafahamu mambo mengi sana kuhusu malezi. Kweli au uongo? Ndiye kweli, mnafahamu mambo mengi sana. Yaani Mungu anafunua taratibu mfahamu. Na Eli wenu kanisa linatuomba sasa katika malezi ya vijana kama nyinyi tutengeneze mazingira haya. Tujue kwamba nyinyi Samueli, lakini tutengeneze mazingira ili Samueli daima aweze kusaidiwa. Kwa hiyo Eli wenu nifanye, kwa mfano mkiambiwa Eli wenu mngesema nani? Eli wako ni nani? Never. Nenda kwa kadiri ya utaratibu wa kanisa. Si kweli. Eli nani? Eli nani? Eli wenu nani? Kanisa. Kanisa. Kanisa ndilo linalosema tunapenda. Baba Mtakatifu, yani Paulo wa Pili ndio amesisitiza sana juu ya mwaka wa malezi. Akasema uwepo na mwaka wa malezi na waishi na askofu, ili askofu ambaye ndiye siku moja atawapa upadri taratibu taratibu aweze kutembea nao, aone ni namna gani, na anapowekea mikono awe na uhakika kweli nimewekea mikono mtu ambaye ameitwa na Mungu. Imewekwa na kanisa. Ni kanisa linasema tutengeneze mazingira hayo ya Samueli na nani? Na Eli. Eli ndio kanisa, Eli ni askofu, Eli kama mnadhani Eli ni mapadi. Yaani mnamuona tu Andrea, Yaani Eli wenu ni Andrea. Tunavyohangaika na nyinyi. Yaani kwa sababu hamuoni malezi yalivyo mapana. Ni mara ngapi mnakuja uaskofuni? Ni mara ngapi tunakwenda kwenye uchungaji pamoja, mpaka hata juzi mlikuwa kwenye sherehe ya masista. Ni kwa nini mwende kwenye sherehe ya masista nadhiri kama nyinyi mnafunga nadhiri au kama nyinyi ni masista? Lakini ni kanisa tunawapitisha huko. Yaani muweze kuona, yani mnakuwa kikanisa. Lakini pia askofu amekutana na nyinyi mara nyingi sana. Amekula na nyinyi mara nyingi sana. Vitu vitamu na ambazo si vitamu. Kweli au uongo? Tumefanya kazi pamoja sana, hata moja juzi ameumia, rato imempiga. Pole sana kijana wetu. Ni katika hali hiyo kwamba tunachukua ile nafasi ya Eli. Mmekana na padri wenu hapa Andrea, ni kama sasa ameteuliwa na kanisa utusaidie. Kwa hiyo mmetembea na Kaeli kanu hapo, yani na Andrea kwa mwaka mmoja. Yani ni yeye tu special, hana Hana utume mwingine wote jimboni, ni nyinyi tu. Na kwa bahati nzuri sana, mbaya kwenu bila shaka, kwa bahati nzuri sana ni mfuatiliaji. Yaani kila mmoja anamfahamu. Yaani mpaka anafahamu kabisa. Hata kama kuna vitu vya siri anavifahamu. Sasa huyo ni mlezi kweli, ni Eli kweli. Eli wetu tunakushukuru sana. Umesimama kweli kwa niaba ya kanisa. Tunakushukuru sana. Ni Eli katika maana halisi. Kanisa sasa mmoja akae hapa kwa niaba ya kanisa, akimwakilisha askofu, akiwakilisha mapadi wote, hawezi kuwa hapa kila wakati. Akae hapa akiwakilisha pia wazee kuwalea, yani anakuwa sasa ni hapa. Lakini askofu anatupia hapo macho. Na mimi nafikiri kama kuna askofu ambaye anatupia hapo macho vizuri ni huyu wa kwenu. Lazima afahamu kuna nini, si ndio? Ndio. Maana sasa tumefanya kazi pamoja huko kwenye bustani. Sasa mnaniona kwamba mimi na hema nimeishiwa nguvu, mnanisaidia. Naona mwingine hapo ana hema namsaidia. Kwa hiyo na nimechukua pale watu wenye stamina wanaweza hata kushika ile sururu kwa muda wa nusu saa, haja tupa, lakini wengine wanachoka kwa dakika mbili tu. Basi tunatambua. Kwa hiyo sasa hapo ndipo kanisa linaomba kwa kweli hayo mazingira ya Samueli na Eli yawepo. Tusichukulie tu kwa yani tunachukulia kwa haraka haraka tu kwamba they know everything. Hawa ni vijana wa chuo kikuu bwana, kwa hiyo wanafahamu. Aha, wanafahamu. Si kweli. Ni mambo mangapi? Ni kwa nini tumefukuza watatu hapa mara moja? Simekuta mambo hayaendi. Mpaka kabla hajaondoka tumesali sana, tumejitahidi sana, lakini imepaswa waondoke kwa sababu ya ufuatiliaji. Hapa kweli, hapa kuna Samueli kweli. Samueli huyu mbona anahangaika? Yaani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hatuwezi. Ondoka. Endelea maisha mengine kabla hatujaenda mno. Sasa kanisa linaomba mazingira hiyo ya Samueli na Eli yawepo. Na nyinyi hapa mmeyaonja. Kwa hiyo vijana yangu, mko mahali pazuri sana. Tunapozungumzia malezi ya wito, malezi ya upadi, you are not tabula rasa. Tabula rasa mnafahamu eh? Kwa Kiitaliano wanasema niente. Niente zero. Yaani hakuna hapo kitu. Nyinyi niente? Hapana, nyinyi sio niente. Kuna kitu kizito kabisa, very substantial. Very substantial. Yaani kina uzima, kina nguvu kabisa, ambacho kimeendelea kukuza kile kitu mlichokuwa nafikiria katika hii bustani ya malezi ya kanisa Jimbo Katoliki Moshi, hapa kwenye kituo chenu cha Mtakatifu Karoli mmepata hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mungu ambaye amesaidia na leo tunafikia hapo. Tunawapongeza kwa jinsi ambavyo mmekuwa kwa kweli ni Eli anayefanya maendeleo. Ni Samueli anayekuwa katika wito. Naona Samueli amekuwa anapoitwa mara ya nne, Samueli, Samueli, Samueli. Anasemaje? Anasema nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Aha. Sasa wito ya pale udongo umeshatengenezwa. Udongo umetengenezwa kwa kiasi kikubwa sana. Na mafunuo ya Mungu yanaendelea sasa. Ndio maana namwambia nenda ukamwambie Eli, nitafanya kitu ambacho masikio ya Waisraeli yatakaposikia watafanya nini? Watawashwa. Kitu kizito. Mlikuwa mnasikiliza somo, atawashwa. Lakini nyinyi hamko hapo. Mmefanya vizuri. Na hakuna kitu ambacho tunaweza kwamba tutafanya jambo, yani mkisikia tu macho, yani masikio yenu yatawasha, wala matumbo yenu yatatetemeka. Kweli hapana. Mmefanya vizuri mpaka sasa. Na ndio maana tumekuja kwa kumshukuru Mungu, maana neema zote ni Mungu anatoa Bwana. Sisi tunasema tu Mungu asipomimina hiyo neema yake, Mungu Roho Mtakatifu akamimina huyo roho wake mkaweza kupokea, tunaweza kuwa tunahangaika tu alafu wote mnaondoka siku moja. Mmepokea. Majority imepokea vizuri sana. Na kati yenu tumechagua wengine watatu wako abroad. So you are very special. Your group, three of you are in abroad, international seminarians. Nyinyi mmebaki hapa sawa, ni lokoloko wa jimbo la Moshi. Mko kwenye loko jamani. Ngoja tu jamani tueleze vizuri. Kanisa ni local and universal. Kanuni si wako hapa. Yaani kanisa nazungumzia sasa katika ile maana ya kanisa, sio maana ya loko huko vijijini. Hakuna. You are in the local church. The Diocese of Moshi is local. Your brothers in Rome, They are in the international church. Your brothers in India, they are international, but you are in the local. Right now, you are found in the local diocese. Sasa ndio hivyo, ni canonical terms. Kuna local church and universal church. Umeelewa vijana wangu? Acha wacheke huko maana hawajaelimika kama nyinyi. Wanafikiri kwamba tumewaita local, yani watu wa vijijini. Hakuna. You are in the local church. However, three of you are in the international church. It means that your group was international. You could have gone, all of you, but only that we were afraid the house is going to remain empty. Tumebaki hapa, mchunge nyumba pia, mtembee na sisi. Kwa hiyo msichukulie maana hiyo. Sasa mnaona kwamba yani hapa mmeshakuwa sana kutoka, mmeshakuwa sana mnafanana sasa mnafanana na Samuel kwa kiasi kikubwa sana. Na Samuel na Eli tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa sana mpaka hapa mlipo. Lakini hata hivyo tuendelee. Kanisa daima linadai tuwapatie opportunity bado ya kukutana na Yesu. Nasikie katika lile somo la Injili, Yohani Mbatizaji anamtambulisha Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Naona Tazama, yani alikuwa anapita na wale wanafunzi wako hapo. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Naona kwenye grammar Kiingereza wanasema ni demonstrative phrase. Demonstrative phrase, yani ina demonstrate, inamuonyesha Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Na hiyo ni ya maana sana katika malezi. Lazima muinuliwe kidogo, yani mmekaa hapo tu, yani mnafundisha topic moja hapo inawainua kabisa. Aliposema tazama mwana kondoo wa Mungu, na wale wanafunzi wawili wakamsikia akisema, wakamfuata Yesu. Aha, naona hapo Yohani Batizaji wa kwenu hapa alikuwa nani? Andrea. Yaani kila siku kila kitu ni Andrea. Kanisa. Kanisa bwana, mko hapa kikanisa. Mnajua you are very important people. Kanisa linawageukia macho. Leo hii mnapomaliza, askofu shughuli nyingine zote ameweka kando, mapadri wamekuja, watawa wamekuja, wazazi wamekuja kutoka Rombo, kutoka kule Tarakia. Kuna nini hapa? Vijana wetu wanahitimu, wanaenda ngazi nyingine. Sasa nyinyi msimuone tu Andrea. Yaani hata hapa Yohani Batizaji wenu alikuwa nani? Kanisa. Kanisa linatoa topic mbalimbali huko. Tunaomba wataalamu mbalimbali walioko hapo, mapadri walio specialize kwenye fani mbalimbali, Biblia takatifu, spiritual theology, moral theology, canon law, elimu, wamekuja hapa kuwapa mafundisho. Yaani pamoja na huyo Yohani Mbatizaji wenu tena bado hawezi kutoka. Aliwekwa na kanisa hapa ni nani? Ni Andrea. Anabakia kwa Yohani Mbatizaji. Lakini kwa kuanzia kanisa, askofu, mapadri, watawa, wazazi wote wanatoa hiyo sauti. Jamani, wanaoelekea kwenye upadi, yani wanapaswa kufanana hivi. Yaani kanisa linasema hivi. Tangu mwanzoni kwenye kanisa, kwenye mapokeo ya kanisa Katoliki mambo yalikuwa hivi. Na Mtakatifu Augustino amesema hivi. Na Mtakatifu Pius wa 12, Baba Mtakatifu Pius wa 12 akasema hivi. Kwa hiyo ni lazima mnafundishwa, yaani ili muweze kukaa karibu na Yesu. Lakini tena hata nyakati za kukutana na Yesu nyinyi wenyewe, tulikuwa tunaamini kwamba hapa nyinyi ni vijana ambao mna msingi mzuri wa imani kwa mambo yanayomhusu Mungu, kwa mafumbo yanayomhusu Mungu. Fumbo la upadri likiwa mojawapo. Ni mara ngapi mmekwenda mbele ya Ekaristi Takatifu vijana mkiwa hapa nyumba ya malezi? Mara ngapi? Mara moja au mara nyingi? Uaskofuni ni mara ngapi mmekuja kwa saa takatifu, siku ambayo uaskofuni kuna saa ya kumwabudu Yesu katika Ekaristi kwa siku nzima? Mara ngapi? Mara nyingi. Ni mara ngapi mmeenda kule kanisa kuu kwenda kumkaa na Yesu katika Ekaristi, katika kile chepo, katika perpetual adoration chepo ya jimbo? Ni mara ngapi? Ehe, sasa hapo pia tukiwa tunajua nyinyi ni wanafunzi, nyinyi wanafunzi wa kanisa Katoliki na mko vizuri katika katekesi ya imani. Yaani kwenye kanisa kuna mafumbo makuu yanayohusu wokovu wetu.
Mojawapo ya fumbo lenye nguvu sana ni uwepo wa Ekaristi Takatifu katika kanisa, kwamba Yesu Mungu mzima yuko katika Ekaristi Takatifu. Nafsi ya Yesu yuko pale. Si habari ya sakramenti, inaitwa ni sakramenti and at the same time a reality. Kwa Yesu yuko pale, Mungu mzima, yule mwana wa Bikira Maria, yule nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu aliyetoa mwili katika tumbo la mama Bikira Maria, akazaliwa Nazareti, akaishi kule, akakaa Galilaya, akateswa mateso ya msalaba, akafa, akafuka. Aliamua kubaki na sisi katika Ekaristi, lakini in a mysterious way. Ni vizuri mkuwe katika mafumbo ya kanisa, muwe na imani ambayo ina uzito. Na kanisa limehangaika kweli hapo. Ulikuwa ni mwaka wa sala, na hasa tukikimbilia hapo kwenye senta yetu Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu, Yesu ambaye yuko na sisi daima. Kwa namna hiyo alipenda, lakini nafsi yote iko pale. Na tunapoongea naye hatuongei naye kama Yesu ambaye ni mkate. Naongea naye kama Yesu nafsi, Mungu na mtu aliamua kubaki hapo sacramentally and at the same time he's a person, it's the reality. Sasa mmewekwa hapo vizuri, si ndio? Sasa kwa hiyo hapo tena mnaona Yohani Mbatizaji anamtambulisha, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akisema, wakamfuata Yesu. Na nyinyi wale wanafunzi, yaani kwa jinsi ambavyo tunawaelekeza kwa Yesu, mmepata sana mfuto wa Yesu. Na kwa kweli kwenye wito wa upadi vijana, yaani mtu asipopata nguvu ya Kristo, nguvu ya Yesu huko ndani kwa namna ya pekee, hawezi kuendelea. Kwa sababu ni maisha ambayo pia yanadai. Ni kwa nini vijana wazuri kama nyinyi, nyuso nzuri kama nyinyi, hamkwenda chuo kikuu? Kwa nini vijana wazuri kama nyinyi mwingie kwenye maisha ya useja, hamtachukua, hamtatafuta mchumba, mtabakia hivi hivi mpaka kufa? Sasa si rahisi kuanza kuchagua maisha namna hiyo kama hujaguzwa na neema ya Yesu ndani yako, kama hujaguzwa na nguvu ya Yesu. Na sisi tuna imani kwamba kutokana na hiyo sauti ya Yohani Mbatizaji na nyinyi mkageukia hapo, mmeiva, mko vizuri sana, mmethubutu. Tunapoangalia masomo yenu from form 1 mpaka form 5 na 6, you are very good, you are shining. Academically you are shining, very shining. University mngewateremsha wote kabisa, mtawale nyinyi. Kweli au uongo? Mkaamua namna gani? Mchague Yesu. Ni Yesu kwa imani yenu mlio nayo mpaka sasa. Vijana, mna kiwango cha imani kikubwa sana. Kama mngekuwa na neema ya Yesu ndani yenu, nguvu ya Yesu, hamngethubutu kufikia hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mmefikia hapo. Yaani sisi kanisa alikufanya kazi, iwe ni kwa upande wa Elia kama tulivyoona, iwe ni kwa upande wa Yohana Mbatizaji, kwa kweli tumefanya vizuri na nyinyi mkapokea. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru nyinyi jinsi ambavyo mmekuwa wasikivu, mkatembea na kanisa, mkatembea na malezi. Sasa kama nani angekimbia au angepuuza, yani kama angekuwa anakwenda, Mungu alikuwa anamwambia nenda. Kuna sauti ya Mungu ilikuwa inamwambia nenda kwa Eli, nenda kwa Eli, nenda kwa Eli. Kama hakuwa na ile tabia ya kurudi daima kwa mlezi wake, angepoteza wito. Kweli au uongo? Kama Yohani Mbatizaji angekaa kimya tu asimtambulishe Yesu, yani wale wanafunzi walipokwenda kwa Yesu, maandiko matakatifu hayasemi. Ni kama nyinyi mnavyokwenda kwa na Yesu katika Ekaristi. Kuna kitu kizito sana mnachokiona huko, hata mnaporudi hapa mnakuta hata mambo mengine mliokuwa mnaona hapa, yani kuna shida shida, yani kwa nini mkuu wa malezi anasema hivi, kwa nini? Yani naona kwa kweli amesema vizuri, kawaida kabisa. Kweli au uongo? Yesu anatoa mwanga, Yesu ni mwanga, Yesu ni nguvu. Kwa hiyo Yohani Mbatizaji ambaye ndio kanisa, sisi tumefikia mahali pazuri. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru nyinyi kwa kuwa wasikivu, kwa kupokea malezi. Lakini hata hivyo, vijana huko mnakokwenda bado mnapanda ngazi ambazo zinadai sana usikivu, zinadai sana kujitoa, zinadai sana sadaka. Sadaka. Sasa nyinyi vijana wadogo tu hamjaweza kuonja kwa kweli ugumu uliopo kuacha maisha ya ndoa. Mnavyokuwa mtaona kwamba maisha ya upadi yanadai sadaka, sadaka kavu kabisa. Na usiposimama hapo vizuri utaanguka tu, hata kama wewe ni padre, hata kama ni askofu.
Nadai sadaka. Yaani ujishike na Yesu kwamba nimeshasema mimi na Yesu. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Mahangaiko yako, taabu yako, lakini mimi na Yesu nitaweza tu na mtaweza. Kwa hiyo ndio ambayo tumekuja kuwaombea leo pia. Msiogope. Mbele yenu kuna safari ndefu na ambayo mnavyokwenda mtakuwa kuna madai makubwa kabisa ya wito mliouchagua, lakini kwa neema ya Mungu mtaweza. Kwa neema ya Mungu na kwa kutumia vipaji vyenu vizuri na kumkimbilia Mungu daima na Mama Bikira Maria, mama wa kanisa, mama wa seminaristi na mapadi, mtaweza. Na hapo ndipo tumekuja kuwaombea. Muko vizuri, mtaweza, mtafikia upadi na uaskofu mtaufikia, sio na wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo.